Wa kipekee sana na msiba wa kaka yetu Jengua. Kwetu alikuwa kaka zaidi, hakuwa baba. Alitufanya kuwa marafiki zake, alitufanya kuwa zaidi ya ndugu. Mimi binafsi nimekuwa na kumbukumbu ya kipekee na Jengua kwa sababu mimi ndiye niliyekuwa director wake wa kwanza na producer wake wa kwanza wa filamu aliyowahi kucheza ya kwanza. Filamu, sio tamthilia, tamthilia alishaanza. Filamu ya kwanza alicheza filamu yangu ilikuwa inaitwa Riziki Mwanzo wa Chuki. Na bahati nzuri filamu ile ilikuwa na wasanii wengi wakubwa ambao ndio kwa mara ya kwanza walikuwa wanaingia kwenye filamu, akiwemo marehemu Steven Kanumba, Mungu amrehemu, lakini pia dada yetu Johari, watu wengi sana, Zawadi, Mzee Kipara, nani, wote waliwahi kucheza filamu ile. Sasa najaribu kusema hivi kwa sababu nakumbuka jambo kubwa la nyuma ambalo wakati wote mimi nilipokuwa nikikutana naye yeye tulikuwa tunarudia yale maneno ambayo siku ile ya kwanza tunalizungumzia kwamba ndo for the first time wote tunaingia kwenye filamu, yani unajua kuna hizo kumbukumbu mnakumbuka. Kwa hiyo wakati mwingine hiyo hali inanirudia na ninaona nisipokutana naye tena itakuwaje. Lakini kipekee tuseme kama chama, kama taasisi tumeguswa sana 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 na msiba huu, na sisi tunajua ndio wenye jukumu. Na kama wenye jukumu, na tuhakikishie wenzetu wote na Watanzania wote kwamba jukumu hili tumelibeba ipasavyo, na tuna imani mzee wetu tutamzika vizuri na atapata stara yake, na tutamtakia yale yote yanayostahili kwake vizuri kabisa bila wasiwasi wowote. Na pengine zaidi ya hapo tuseme tu kwa maana ya ratiba, msiba utaendelea kuwepo hapa nyumbani Mkuranga na tutaufanya wote hapa, kwa maana shughuli zote za mazishi zitafanyika hapa, lakini tutaenda kuzika Dar es Salaam kwenye makaburi ya Mburahati, Mungu akipenda kesho, baada ya shughuli za hapa kuwa zimekwisha. Kwa hiyo tunawaomba wananchi, ndugu zetu, wasanii wenzetu wote wote, Mungu akitujalia, tuale tukiamini kwamba alfajiri tunaamka kwa ajili ya kuja kukaa hapa na familia, kuwaliwaza ndugu zetu wengine, lakini zaidi ya yote kushirikiana kwa pamoja kwenda kumstiri kaka yetu muda utakapofika wa kwenda naye makaburini. Kwa hiyo tutakuwepo hapa kesho asubuhi, Mungu akitujalia, mpaka muda tutakapoondoka hapa kuelekea Dar es Salaam. Lakini tamaa yetu na hamu yetu kama binadamu ni kuzika Dar es Salaam muda wa mchana saa 7, angalau saa 4 tuanze kutoka huku Mkuranga, changamoto za foleni na vitu vingine, lakini tunajenga imani viongozi wetu ni shupavu. Viongozi wetu wa kiserikali watatusaidia kuclear njia ili tuweze kufika kwa wakati na tuweze kutekeleza hili jukumu kama vile ambavyo misingi ya imani ya Kiislamu inasisitiza kustiri mwili mapema kabisa. Ninyi wanahabari mtusaidie kwanza kuwapa wananchi elimu kuhusu habari zisizo sahihi. Unajua nafasi yenu ni kubwa kuwahimiza kwamba zipo sheria kabisa ambazo zinazuia hilo. Sisi tunasononeka, lakini tunajikuta kwa namna moja ama nyingine tunavumilia hali hiyo. Inaumiza, lakini unasema basi wacha lipite. Lakini sio lipite tu, tukipata nguvu yenu wanahabari ya kutusaidia kuiambia jamii kwamba haya si sahihi kufanyika, inaweza kapunguza hiyo kasi ya watu kuwa wanazusha mambo. Lakini mimi pia niseme kwa nafasi yangu, kuzusha vitu sio jambo jema. Mzee ana familia, ana ndugu, ana watu wa mbali. Wewe unapojaribu kusema hivyo na matokeo yake Mungu anamchukua, unabakia na nini? Yani unawezaje kulala baada ya kuonyesha umetabiri kitu ambacho ni kizito na kimeweza kutokea? Unapataje usingizi? Yani kuna vitu vingine unaweza ukapata tafsiri mbaya kutoka kwa watu na baadaye ukajikuta umeingia kwenye laana ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nisihi jamii iepuke habari za kuzusha, iepuke habari za kukimbilia wakati hazina hakika ya lolote. Na hili imekuwa inajitokeza mara kwa mara, hasa eneo letu sisi wasanii tumekuwa tukisingiziwa mara kwa mara vifo, vifo, vifo. Kwa nini hii jamii inapenda kifo kiwe sehemu ya tukio ambalo jamii inatakiwa ijulishwe mara kwa mara? Nadhani mnayo nguvu ya kutusaidia jamii ili iepukane na hii dhana ya kuona kwamba mtu fulani ana uwezo wa kufikiri na likatokea.
Ndio.
No.
Mwenyekiti, mimi niko kwako na maswali mengi sana leo.
Ndio. Ndio.
Tumeona baada ya kifo kutokea mitandao mingi sana imechafuka leo na wasanii wengi sana wa Bongo Movie, wa Bongo Flava, lakini wengi sana wa Bongo Movie wamemposti sana Jengua leo na kumtakia safari njema huko anakuelekea.
Ndio.
Lakini mpaka sasa hivi mimi kwanza niwapongeze akina Madebe na timu nzima ambayo uko nayo. Wote mmefika hapa, mmeacha shughuli zenu, mmekuja, mmeguswa na msiba wa Jengua. Lakini mpaka dakika hii sijaona mtu yoyote mpaka sasa hivi. Na sitaki kuamini kwamba kutoka Dar es Salaam kuja hapa Mkuranga ni mbali, sio mbali kihivyo. Hivi unawaambia nini wasanii ambao Wako busy sana na mitandao na kumtakia na wamemposti sana, lakini wameshindwa kuja hapa msibani.
Ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza lazima mjue hili ni jambo la kibinadamu, na taarifa hizi hasa zimeanza kuwa na nguvu kwetu kwa maana ya kuwa zimethibitishwa kuanzia milango ya saa 4 saa 5 asubuhi ya leo, kwa sababu awali kama mnavyojua misiba familia huwa zinapeana kwanza wao kwa wao taarifa, lakini msiba mtu aliyekufa lazima athibitishwe na daktari. Kwa kuchelewa kwa taarifa hizi sisi kwetu haikuwa tatizo, lakini nyie pia mnajua changamoto ya usafiri wa Dar es Salaam. Isitoshe serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya JPM wanaendelea kujenga barabara ya mwendo kasi kwa njia ya Mbagala. Nadhani hata nyinyi wengi mmetoka Dar es Salaam, changamoto hii mmeiona. Hatuna ujanja wote. Hata sisi tulianza safari mapema saa 4 baada ya kupokea tu hiyo taarifa, na kweli kulikuwa na baadhi ya watu wana mkanganyiko wa hizi taarifa na nini, tukasema kama uongozi tuje. Na waambia ndugu zangu, tumefika Uhasibu, tumekaa pale, tukaja tunafika hadi tunafika Sabasaba, tukapata akili, turudini njia ya nani, tupiteni Kibada. Kwa sisi tumekuja kwa kuzungukia Kibada. Kwa hiyo kuna changamoto hiyo. Mimi niombe tu tusameheane pale panapoonekana pana udhaifu, lakini historia yetu sisi ni nzuri sana waigizaji, inapokuja swala la mitihani kama hii na misiba, na nyinyi ni mashahidi wetu. Kwa hiyo tusameheane, lakini niwahakikishie wote tumeguswa, na bahati nzuri tuna makundi na makundi kwa maana ya magrupu ya WhatsApp, tumeshapeana taarifa, wote tumeguswa, na wasanii wengi walidhani msiba utakuwa pale nyumbani kwake Mburahati. Kwa hiyo kwa sababu pia za imani ya dini yetu ya Kiislamu, tunajikuta sasa tunatekeleza yale yanayohusu imani zaidi badala ya fikra za kibinadamu. Ndio maana imeonekana hapana, hakuna haja ya kuhamisha mwili kwa namna hiyo, tusubiri Mungu akijalia kesho watu watashirikiana kwa pamoja kule kwenda kuzika. Kwa hiyo kuna ambao tutakuja huku, lakini wenzetu wengine watakuwepo kule maalum kabisa kwa ajili ya kuungana nasi kwa ajili ya maziko hayo. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, hili lisiwe sehemu ya maoni yetu, na tusiwape watu nafasi kudhani kwamba watakuwa wanaongea jambo zuri. Jambo zuri kwa sasa ni kuangalia namna gani tunamstiri mzee wetu.
Unajua kifo sio taarifa, yani siwezi kusema sio taarifa mbaya sana, lakini ni taarifa ambayo inakufanya uwe wa aina nyingine. Hamna mtu anayepokea mapokeo ya kifo kwa namna mzuri. Mimi naamini hata kama wale ambao wanaenda kushindana kwa ajili ya kuuana, maanisha vita, hawaipokei kwa namna mzuri, isipokuwa ni wajibu tumewafanya kwa hivyo. Kwa hiyo mtu kama Jengua kuondoka katika tasnia ghafla hivi, siwezi kusema, nasema ghafla kwa sababu mimi ni binadamu kama ulivyoelezea awali, lakini kwa Mungu ni utaratibu, ni kitu ambacho kinamgusa kila mwanadamu mwenye upendo duniani. Kwa hiyo Jengua ni mtu ambaye kama nilivyoelezea awali, tulikopo naye katika kazi, ni mtu ambaye unaishi naye katika aina yoyote ya maisha. Kwa hiyo hii hali ikanigusa na ndio maana niko hapa mapema mno.
Okay, Mzee Jengua kwenye filamu zake amekuwa akiact kama mtu mkali, kitu kama hicho.
Oh, anafanya interview.
Kwa wewe sasa nataka umzungumzie, je, ule ukali ulikuwepo kwenye maisha yake halisi ama alikuwa ni mtu aina gani?
Anafanya interview.
Katika maisha halisi unajua mara nyingi watu tunakutana katika kazi, lakini katika maisha yake halisi sidhani kama alikuwa vile. Mara nyingi hadithi inamweka mtu kutokana na mwandishi anataka nini. Kwa hiyo inawezekana waandishi wengi sana walipenda awe mkali, lakini katika maisha halisi ni mtu wa kawaida sana. Hayuko kama hivyo mlivyokuwa mnamuona katika television. Yeah.
Ulikuwa na mpango wote wa kufanya kazi na marehemu?
Hey, nishawahi kufanya naye.
Yani kabla yani.
Kwa sasa hivi tulikuwa na mpango wa kufanya hizo kazi, zikopo nyingi tu, zaidi ya tatu. Nadhani moja ilikuwa katika maandalizi, ndio hiki ikatokea cha kwamba kwenda huko Lindi na paka kumfika hali ya kuwa mbaya, na leo tunakuja kukutana katika umauti.
Neno moja kwa wasanii wote ambao wanakutazama sasa hivi wa Bongo Movie.
Mimi niseme kwanza ni waombe sana wasanii wote ambao wanajigundua kwamba ni wasanii wa filamu Tanzania, tukae kwenye chama. Chama hiki sasa kiko active. Hili nilisema ingawa kwamba tuko msibani, tuko active kweli kweli, na vile vile tukajenge misingi ili mradi tuwe na umoja wenye tija katika taifa hili. Kwa hiyo chama tayari tunao viongozi taifa, Mheshimiwa Chiki Mchoma tuna katika mkoa wetu wa Dar es Salaam yupo Pierre Mwinuka, bado tunao uongozi mwingine na chaguzi zinaendelea. Lakini niseme tu kwamba wasanii wenzangu tuwe na umoja sasa wenye tija, sio ule umoja wa kupayuka payuka pasipokuwa na sababu za msingi. Mwisho wa siku tutaipotosha hii keli, itaonekana ni kitu cha kipuuzi sana. Lakini kwa sasa hivi naamini viongozi wangu wako active mno, Na ndio maana umeona hata hili tatizo lilivyotokea tumetumwa kama wawakilishi. Hii ni moja ya njia kuonesha ni namna gani chama kimeanza kufanya kazi. Na kama tulivyotambua uwepo wa Jengua, na leo tumefika hapa tumechukua mawili matatu, na hizi taarifa zitakwenda zikiwa sahihi kabisa, na hiki tunachokisema ni ukweli na uhalisia wa msiba. Lakini bila chama kila mtu angepayuka tu na kusema anachojisikia. Kwa hiyo mimi neno langu leo na siku zinazoendelea kuwaomba wasanii wowote nchini Tanzania, tukijitambua tupo katika uwanda huu wa filamu, basi turudi kwenye vyama ili tujitathmini na tupeane namna mzuri ya kuishi tukiwa katika career hii ya uigizaji.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.